Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo jijini Zanzibar wakati akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya miaka 57 mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Zanzibar. Amesema kuwa uwekezaji ndio utakaosaidia Zanzibar kuendelea kupiga hatua za kimaendeleo kwa haraka zaidi na kuifanya kuwa miongoni mwa maeneo bora barani Afrika na duniani kwa ujumla. Amesema lengo la serikali yake ni kuhakikisha Zanzibar inarejea kuwa kitovu cha biashara katika eneo la Afrika Mashariki. Hivyo uwekezaji ndio utakaosaidia kufanikisha suala hilo.
Kwanza, kuufungua uchumi wetu kwa kuweka mazingira mazuri ya kukuza uchumi. Ni azma ya serikali yangu kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje kuendeleza uchumi wetu. Lengo ni kuufungamanisha sekta za uvuvi, utalii na uchukuzi kwa kupanua shughuli za utalii, ikiwemo uwekezaji wa utalii kisiwani Pemba, kujenga bandari mpya za Mangapwani na Maruhubi na kuwezesha wavuvi wetu kuvua kisasa zaidi, ikiwemo uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Tunataka kurudisha hadhi ya Zanzibar kama kituo cha biashara cha ukanda wa Afrika Mashariki.
Hata hivyo, Dr. Mwinyi amewasisitiza wakazi wote wa Zanzibar kuendelea kulipa kodi pamoja na mamlaka husika kuendelea kubuni vyanzo vingine vya mapato ambayo yatasaidia kuboresha huduma mbali mbali za kijamii. Dr. Mwinyi amekemea vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vinavyoendelea kushamiri na kuitia doa Zanzibar na kutaka wale wote wanaobainika kufanya vitendo hivyo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Tunahitaji kuongeza ukusanyaji wa kodi ili tuweze kuendelea na ikibidi kupanua utoaji wa huduma za elimu, afya na nyinginezo. Kwa sasa tunatoa elimu na afya bure, nafahamu mngependa tufanye zaidi. Tuboreshe mazingira ya skuli, walimu, tuboreshe huduma za afya na kuongeza kiwango cha malipo kwa wazee wetu. Yote yanawezekana tukiongeza na kupanua wigo wa kukusanya kodi. Yako maeneo mengine mawili ambayo ningependa kuyatilia mkazo leo: unyanyasaji wa kijinsia na uhifadhi wa mali kale. Hili la unyanyasaji wa kijinsia ni jambo linalofedhehesha sana na linachafua taswira ya Zanzibar. Nilikutana na kilio hiki wakati wa kampeni zangu za urais. Malalamiko ya wananchi ni kwamba vyombo husika kutochukua hatua pale taarifa zinapotolewa. Aidha, liko lile la baadhi ya wazazi na ndugu kutaka masuala haya yamalizwe kifamilia kwa kile kinachodaiwa kuficha aibu au kunusuru udugu. Natoa wito kwa vitendo hivi kukomeshwa mara moja. Pale anapopatikana mtu aliyetenda kitendo hiki cha kinyama, basi sheria ichukue mkondo wake. Huyu ni mhalifu tu, awe ndugu au jirani. Kwa hili nawahakikishieni, mimi na serikali yenu tutakuwa wakali sana. Kutochukua hatua itakuwa ni kuwasaliti watoto wa Zanzibar ambao tuna wajibu kama serikali kuwalinda.
Sherehe hizo zimehudhuriwa na maelfu ya wananchi, viongozi wa serikali, vyama vya siasa na viongozi wa dini. Yahya Said, ZCTV, habari.